Naona screen yangu, si ndio?
Yeah, inaonekana.
Yep.
Yeah. So jana nadhani tulitumia hii prototype ambayo ipo Figma, na of course baada ya course au nini unaweza uka sign up na ni figma.com, unaweza uka sign up then ukawa unatembelea au ukija huku ndo unapata idea mbalimbali kutoka kwa designers mbalimbali ambazo hizo nani ambazo wame design. So nadhani hapo ni kwenye message hii option nimewapa hiyo link ya Figma ya hapo ya so ukija huko at least unaweza kuona design, yani ile kupata idea ya website, unakuja hapa inakuwa rahisi zaidi kupata idea kwamba ufanyeje. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hii ndio prototype ambayo jana tulidili nayo. Okay, so hii hapa. Kwa hiyo jana Mr. Freddy
Yeah,
nadhani unaona hapa eh?
ndio.
Ya, jana hii ndio ilikuwa working scheme yetu ambayo tulitumia kutransform hii hapa kuwa website kwa kutumia nani. Na jana ndo tulitengeneza hadi tukafika hapa. Nadhani unaona havijapishana sana.
Yeah.
Umeona? Nikawa namwambia Mr. Shabani kwamba hii hapa border iko kwenye Elementor Pro. Kwa hiyo kwa kuwa tunatumia free hatuwezi kufanyaje kuiweka, lakini nadhani unaona ilivyokaa poa. Yaani mtu akiangalia hivi hawezi jua hata kama tumetumia WordPress ukiangalia hivi. Sababu hata zile za website za nani za kodi zinakuwa zinafanana hivi hivi.
Yeah, sure.
Mfano ni kuonyesha kama hii hapa ni yangu naitengeneza kwa kutumia nani? Kwa kutumia kodi. Umeona kama ilivyo? Mtu hawezi kuzitofautisha hizi. Hii ni ya kodi lakini pia na hii ni ya nani? Ni ya Elementor. Kwa hiyo unakuta utofauti wake ni mdogo tu, ni mdogo sana, lakini hiyo ndo power ya Elementor. Kwa hiyo nadhani nitabidi ni login hapa then ili tuweze kuendelea pale nilipoishia. Okay. Yes. Okay. Kwa hiyo nadhani Jumatatu tutaanza nani option ya nani? Tutacheki e-commerce tu. Tutacheki e-commerce.
Okay.
Nadhani yani uzuri wa hizi ni kwamba kuna mtu alikuwa ananiuliza kwamba hivi wiki 2 kweli nitaweza? Nikamwambia wiki 2 ni kukupa ile mwanga ufahamu kwamba hii kwenye WordPress kuna hiki na hiki na hiki na kinafanya vipi kazi. Alafu uzuri YouTube kuna video nyingi sana. Kwa ukishajua way forward, ukiingia hata YouTube ukajua hapa kuna hiki kinafanya hivi na hivi na hivi, nadhani inakuwa rahisi pia kwenye kufanyaje, kwa practice. Ukikwama unaingia YouTube inakuwa very easy. Kwa hiyo jana of course, oh, sorry, it's not that one. Jana tumeishia hapa na page, tukiingia hapa page ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi ilikuwa ni hii hapa. So ukitaka ku access Elementor unaweza click kwenye edit with Elementor hapo hivi, au unaweza kaenda kwenye pages then uka click edit with Elementor, but for now nadhani nita click hapo. So nadhani tutapata dashboard ya Elementor as you see. Okay, it takes some time to load but no problem. Okay. Yeah, so hii ndio inakuwa dashboard ya Elementor. Na what you see ni kwamba mimi ni kama nilivyosema siku ile kwamba Elementor by default inakuwa ni white. Kwa mimi PC yangu nimeiseti kwamba iwe ni dark mode. Kwa hiyo ndio maana tunaona hadi Elementor iko dark hapa. Na ukiangalia hizi ni sections jana tumezitengeneza, umeona? Ukitaka kuiedit section yoyote ukiclick una uwezo wa kuiedit. Kwa hiyo hii hapa ukishai save ndio inakuja kuonekana kule kwenye live website kama tunavyoweza kuona. Okay? So jana tumedesign hiyo, sasa hivi tutakuja tuone jinsi ya kutengeneza kama hii hapa.
Oh, yeah.
Kwamba hapa tuweke hii hapa trusted by great companies, then tutaweka hizi companies hizi. Okay? Na tukishaweka hizi nadhani yani tunavyoweka hivi utakuwa ushagundua. Yani procedure ambazo tutatumia kuweka hizi hapa ndio hizi hizi ambazo tumetumia kuweka hapa. Kwa hiyo ukishajua hapa na hapa zinakuwa ni zile zile. Kinachobadilika tu labda ni hizi content. So kwa mfano mimi nitatumia nne tu. Ngoja ni download hapa za Tanzania hapa. Download kama CRDB. Ngoja sorry, ngoja nizi download. Ngoja CRDB. Ngoja tu download ya CRDB image. Ndio tujifanye ndo nani ndo sponsor wetu. Ngoja tu download as image CRDB, then tu download Vodacom. Tu download nne tu, I think zitakuwa enough ku explain kwa ajili ya learning. Then tu download hata hii Vodacom. Ukiklik hapa inakuwa hivi Vodacom.
Hizi ndo labda trusted by companies, tutatumia hizi ili hata mtu aweze kuona jinsi gani wanakuwa wanaziweka. Then tuweke labda any NMB, what is NMB logo? I think this is good. Tumia hii hapa, nitai download, save, na ya mwisho tutumie hii, tutumie hii, tutumie hii.
Unajua kuna mtu anakukumbatia.
Okay. Ya mwisho I think I'm going to use, wow, my logo. Oh, wewe nitumie na yangu hii. Okay. So kwa mfano nimesha download hizi ndo nani nne ambazo tutazitumia. Okay, so kuna hizi hapa nne. Kwa mfano tukirudi sasa hapa kwenye Elemento hapa, tunaangalia pia kwenye design yetu kwamba hapa tuna nini. Ukiangalia hapa tuna title, lakini tuna hizi nne hizi hapa. Hizi tano hapa zipo tano, sisi tutatumia nne. Na hizi hapa kwa huku wanakuwa wameziattach as image. Umeona? Hizi zinakuwa attached kwa image. Ukitaka kujua kama ni image, ukiclick hivi utaona. Umeona? Ni image. Kwa na sisi tumesha download image. Kwa hiyo ina maana kule ambacho tutakifanya ili tupate hizi hapa, kuna design mbili ya kufanya. Hapa hivi kwenye Elemento hapa. Kama kawaida tutatengeneza section, then tutatengeneza main section hivi. Hii ndio main section. Hii main section ndani tutatengeneza minor section ambazo zitakuwa either ni nne. Sasa hapa kuna vitu viwili. Na please naomba kama nitakuwa naongea kitu labda hakijaeleweka utakuwa unaniuliza on time. Sababu kuna muda, kuna baadhi ya vitu vinaweza kama vinachanganya hivi. Unaweza ukaangalia hivi. Kuna baadhi ya website nadhani kama hii hapa. Hii hapa ni ya jamani nimeitengeneza. Umeona kama hizi hapa nani? Hizi zina slide. Umeona zina slide?
Mm.
Hizi zina slide.
Mm.
Kwa hiyo zikitokea ziko nyingi unaweza kaamua zi slide. Lakini kama ni nne unaweza kuweka ziwe static. Yaani zi slide zibaki hivyo hivyo. Sasa kwenye Elemento tukija hapa kwenye Elemento kuna aina mbili ya kutengeneza hizo slide. Kuna kitu kinaitwa carousel. Carousel nadhani hiyo ni waga ni slide hata kwenye text hata kwenye nini. Na ina maana ukija kuitafuta kwa mfano nitatumia approach zote mbili. Kwa mfano carousel hii ni free image carousel. Kwa mfano nikichukua hii image carousel nikaiclick, utaona kwamba imejaa hapa kwenye hii section yetu. Then hapa inaniruhusu kwamba add images. Nikiklik hapa nita add image. For now image ambazo tunazo hizi hapa nimezidownload. Kwa hiyo nitazi-upload haraka haraka hapa. Ukitaka kuupload chapo unaiclick, unaidrag, unaiweka hapa. Kwa hiyo tunazo hizi tatu na ya nne nilisema itakuwa ni hapa hii yake. Kwa hiyo hizi ndo image nne ambazo tumeziweka kama carousel, hizo zina slide. Zipo 1 2 3 4. Nita click insert gallery. Nikizi insert nadhani unaona zilivyokaa. Umeona? Sasa hapa kwa kuwa zipo ngapi? Zipo tatu. Na nikiweka hivi carousel, umeona inakuwa inaweka hii nani? Hii ya kuslide, hii nani? Si mnaiona hii button hii ya kuclick hivi slide?
Yeah. Ndio.
Yeah.
Ehe. Sasa ukishafanikiwa kufikia kama hapa hivi, unakuja hapa kwanza. Kama thumbnail tunaweka, ngoja tuweke full tuone. Kwa sababu unaona Vodacom ilikuwa isomeki, umeona? Vodacom ilikuwa isomeki na hii hapa isomeki. Lakini utagundua kwamba nilivyoweka full zimeshikana, zimekaribiana na hazileti mantiki vizuri. Kwa hiyo tunabadilisha nani muonekano wake, ambapo kwenye muonekano unaweza kaamua kwamba zionekane ngapi. Okay? Umeona sasa? Umeona kwa mfano, umeona NMB ni kubwa kuliko hizi nyingine. Ni kwa sababu gani? NMB yani haiko size moja na hizi hapa. Kwa pia oga kuna hizi changamoto kama hii inaweza ikatokea. Na ikitokea imetokea hii changamoto, itabidi utafute image ambayo either zinalingana kwa ubora. Yaani kwa size. Ngoja tuseme labda tutumie hata hii Adobe XD, hata hii Figma, tuseme labda na wenyewe ni wadhamini. Nadhani hizi zitakaa pale. Hiyo nani itatusumbua kwa sababu ina size kubwa, kuanza kuipunguza size itatupotezea time. Hiyo nani NMB. Japo na hii ni ndogo anyway. Mbona naweka picha ambazo hazieleweki tena? Hivi mnafahamu kutumia Canva?
Canva.
Ndio, Canva mimi naifahamu.
Chifu.
Canva hapana.
Itabidi nije nikuelekeze. Canva bana ni nani ya kudesign rahisi sana. Kwa sasa
Kwa kweli ni nzuri.
ile inakusaidia kama hapa kwenye masuala ya website kama logo. Umeona kama hii RodLine Size ilivyo hivi. Kwa hiyo unaweza ukachukua hizi hapa, hizi zote Vodacom nini, ukazifanya ziwe zilingane hivi, ili ukiziweka hapa zote ziweze kulingana. Lakini hapo unaona Vodacom ni kubwa, hii ni ndogo. Kwa hiyo itabidi sasa uzidesign ili mtu hata akiona mteja aone kama hizi hapa. Unaona hivi nilivyoziweka hizi. NMB inalingana na hii, inalingana na hii, inalingana na hii, zinalingana, inalingana. Umeona zote hizi. Hii ni live website, ni ya kampuni hiyo inaitwa Steam Generation. Umeona zinalingana zote hizi. Zote nimezifanyia maneuver kwa kutumia designing ya Canva.
Yeah.
Okay? Kwa hiyo sasa itabidi sasa ukiona hivi uweze kusema ah, logo imekuwa kubwa mimi naiacha. Hapana, unaitwist na unazipa size moja. Yaani kama hapa nimetumia size moja, ndio maana zote zinaonekana vizuri hivi. Kwa na sisi hapa itabidi tuzitwist, inabidi tuzitwist hapa ziwe hivyo. Lakini kwa sasa hivi of course sitazitwist kwa sababu tuta take time tukiingia kwenye Canva na nini, tuta take time. Na ukiangalia kwa mfano hapa zina slide. Lakini hapa kwenye hii carousel uzuri wa Elemento unaweza kaamua kwamba hapa zionekane ngapi. Hapa kwa sasa hivi zinaonekana tatu, lakini sisi tunazo nne. Naweza nikaja hapa slide to show, I need to show 4. Nikiweka nne, umeona zimeonekana zote nne.
Okay.
Umeona? Labda nikisema I say nataka zionekane mbili mbili tu, nikiweka mbili, umeona hii na hii.
Mm.
Ikislide inaleta zile nyingine mbili ambazo zimesalia. Umeona? Umeona imekuja 1 2 3 4. Kwa hiyo ikizikiwa hata nyingi unaweza kuweka bana zionekane, zikisema tano itabaki empty space moja. Umeona zinajirudia, hii imeisha, imeanza huku tena imejirudia. Umeona? Kwa sasa hivi ndio jinsi tunavyo seti hizo zionekanaje. Kwa sasa kwa kuwa tuna nne tunaweza tukaweka nne. Sasa hiyo ni approach ya kutumia carousel, ambayo carousel ndio hii ya kusaidia hizi zifanyeje, ziwe zina slide. Lakini pia kuna sehemu ya style hapa. Yaani Elemento ina sense styling kulingana na kitu unachokifanyia kazi. Kwa hiyo style hii ni dynamic, sio static. Kwa hiyo kama uko kwenye masuala ya heading, ukija hapo utakutana na masuala ya typography, sio nini. Ukija sehemu kama ya carousel haukutani na masuala ya typography, unakutana na vitu vinavyohusiana na nini? Na carousel. Kwa mfano hapo unaweza kaangalia size, unaweza uka increase size, ukapunguza hapa. Umeona? Position inside, outside. Position ni hizi nani? Hizi kuna hizi hapa, umeziona hizi? Hizi button za kuonyesha zipo slide ngapi. Lakini pia kuna hizi button unaweza kaamua zionekaneje. Okay? Pagination kuna hizi hapa, yani ni nani tofauti tofauti hizi nani ni setting tofauti tofauti ambazo zipo ambazo labda unataka kuzifanyia kazi unaamua tu mwenyewe. Kwa mfano image unataka ziwe na border picha, labda unaweka solid. Umeona zimekuwa na border zote. Umeona zimekuwa
Yeah.
Mm.
ukisema labda border radius nimeweka 5 pixel. Okay, ngoja tuseme tuweke 5 pixel, utaona border imezunguka. Kama hutaki border unarudisha kwenye border none. Inakaa hivi. Kwani the way you want ndio unavyo style hapa hivi. Kwa kama yani kwa hiyo kwenye Elemento in short, sasa ukitaka kutengeneza kitu chochote chenye slide unatumia carousel. Hii hapa image carousel. Umeona? Kwa mfano labda kwa kuwa tushafikia hapa, ngoja tuzungumzie tena kingine alafu unaitoa. Kwa mfano nitengeneze new section. Aha, nitengeneze ukitengeneza new section ukaklik humu ndani tukasema tutengeneze tena carousel nyingine, labda carousel nyingine. Sasa before sijago on, umeangalia hapa eh? Umecheki hapa?
Hiyo logo.
Umeona zipo carousel tofauti tofauti. Nyingine ni ukishalipa, umeona hii kuna hii, kuna hii, kuna hii. Nyingine hizi ni za kulipa. Sasa kwa kuwa hii moja ndio ya free iliyopo ndio inabidi, ndio maana unaona naitumia. Labda unatengeneza content, labda unataka kuweka labda wahusika, labda team member, unakuja hapo unaweka carousel, labda tuchukue huyu mdada, tuchukue labda hii, tuchukue labda haya maua. Yaani hakuna mtu mwingine, labda tuchukue na huyu. Labda tunatengeneza team sasa, kwa mfano team labda. Okay? Umeona kama hizi picha nimeziweka hivi. Labda mimi nataka hizi picha zote zinaonekana moja moja, na hiyo ipo moja moja. Kwa mfano kama ni team members unataka moja, ina maana utagundua kwamba picha inakuwa moja, ikitoka hiyo inafuatia hii, ikitoka hii inafuatia hii. Na hiyo hapo ni kwa sababu ya size, unaona ni ndogo. Tukiweka full size itakaa vizuri, umeona hivi. Kwa na yenyewe inakuwa na slide, inatoka hiyo inafuatia nyingine, inafuatia mfano hii, inafuatia hii, inafuatia hii. Sasa ukigundua Ukigundua hapa hizi picha unaona size yake pia ni mbaya, ni kwa sababu haziko level moja, hazijawa styled vizuri. Kwa hiyo ndo ile concept ya kudesign kwanza na kuhakikisha ziko na size moja inakuja hapo. Kwa sasa kama ni Canva, of course ndo rahisi, yani Canva ndo rahisi, unajifunza hata saa moja mtu unaelewa Canva. Kwa ukishajua hivyo kudesign hivi, ndio utakuwa hata hizi logo zako zinakuwa ni size moja na picha kama unatengeneza size moja. Lakini ukiangalia pia kabla kwenye design yetu kuna hii hapa maneno trusted by greatest companies. Tukicopy hii text, ni copy hii text, ukitaka kama kuweka hapa hivi, ukitaka kuweka header, jana nilisema pia nasema tena, una drag hii header unaiweka hapa sharp. Umeona? Then inakuja hapa na paste ile ile ambayo nimeitoa kule, Control V, trusted by greatest companies. Ukitaka kuialign ni hapa, align right, align center, kule iko align center. Nadhani umeona imeonekana vizuri. Na hii rangi umeona jana tulikuwa tunatumia color palette ya hii hapa. Kwa hiyo ukitaka kukumbuka pia color palette, una click hii hapa logo, hiyo icon, tunakuja hapa tunaangalia kodi yake ni ngapi. Umeona kodi yake ni hii hapa, hiyo rangi. Kwa hiyo nitacopy hiyo rangi, nitakuja ni paste hapa, nakuja sehemu ya style. Nikija style naona text color. Text color ndio tunataka tubadilishe hii. Kwa hiyo nabonyeza hapa text color, then na paste hiyo code. Nadhani umeona rangi tushapata kama hii hapa. Okay? Labda tumeona hiyo typography maneno ni makubwa sana, tuna click sehemu ya typography, tunakuja sehemu ya size, tunapunguza kidogo. Kwa mfano inalingana hivi kule kwenye website. Umeona hapa imeonekana vizuri. Haya. Una click update ili website yako iwe updated kwenye live. Okay? Then ukishaweka hivi, labda unarudi pia unaangalia design yako. Utagundua kwamba kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kinafanyaje? Ushafika, yani unakaribia kufikia kulingana na design yako. Kwa hiyo tukija kwenye live hapa utagundua kwamba umeona kwa mfano hivi trusted by, sema hizi hapa ni mbaya kwa sababu haziko styled, yani haziko size moja, ndio maana unaona zinazingua hapa.
Kwa niko naomba kuuliza
Ndio.
hivi hapa hakuna namna hata ku minimize au kwa maana kupunguza size au ku crop, si ku crop kufanyaje, hakuna option huko?
Kwenye hizi image.
E, yani kwenye image kwa ukiiweka imekuwa hivyo hivyo, hakuna sehemu labda unaweza ukazisqueeze au la.
Sasa hiyo ipo, lakini sasa ita distort picha. Kwa mfano umeona hapa kwenye image size hapa.
Mm.
Mfano kuna option tofauti tofauti hapa, kama kuna thumbnail.
Mm.
Nikiweka thumbnail umeona zimejicrop, zimefit, lakini zimepoteza ule uhalisia. Umeona? Ukija kama medium utagundua zimekuja zime nani, lakini bado hazijakaa shwari.
Mm.
Ukiona imeshindikana kabisa, kuna hii ya custom. Umeona hii ya custom? Hii ya custom utasema labda width iwe 350, labda height iwe 250. Ukiapply hapa utagundua imekuwa hivyo, width 350, width 250. Umeona? Sasa ambacho ndio maana nasema designing inakuwa ni nzuri kwa sababu ukitumia huku ambayo iko built in ni Elemento. Elemento ina style based on picha iliyopo tayari. Umenipata eh? Kwa ina maana hizi zote zikiwa size moja hii, zikiwa size moja hizi, ina maana mimi nikija hapa labda nikiweka full width, nikisema full ina maana na request itumie ile default ambayo nimeuploadia. Ndio hii hapa. Ndio maana unaona Vodacom ni kubwa, hii ni ndogo, hii ni ndogo, hii ni ndogo, ndio maana hivi. Kwa hiyo ina maana tukiwa tumesha design zinakuwa zinakuwa poa sana kwenye nani?
Sasa hapo naomba niulize tena.
Kwenye ndio.
Kwa maana kwa mfano ukienda kwenye Canva kule, yani inamaanisha hapa kuna specific zake lazima ziwe labda size fulani ya pixel au nini. Na unajuaje sasa kwa mfano ili fit hapa inabidi iwe na size?
Aha, sasa mimi huwa napendaga kutumia size hii hapa. Unanisikia?
Hapo sijakupata vizuri.
Unanisikia hapo sasa hivi? Hello?
Hapo nakusikia.
Hello? Okay. Kwa mfano ukiangalia logo, kwa mfano hiyo logo yangu nikija hapa nika inspect, kwa mfano waga unafanya hivi. Ukitaka ujue size, wewe usiteseke sana. Umeona? Kwa mfano mimi nataka niweke hapa, labda nimetest nimeona hii imekaa poa. Umeona hii RodLine imekaa poa. Nataka sasa hii kwa kweli imekaa vizuri afu imekuwa fupi, nataka na hii CRDB ifanane na hii, na hii ifanane na hii, na hii ifanane na hii, zilingane hivi. Ambacho nitakifanya, nita inspect hii moja. Hii moja ambayo hii labda kama ni iko kwenye website nyingine au iko online, naweza nikai download. Nikishai download unaweza unaiview kwenye kompyuta yako labda. Meanwhile kwangu mimi hapa, hii hapa kwa mfano niki right click nikaja kwa mfano kwenye show more, nika click kwenye properties za hii image, umeona? Nikija kwenye properties nakuja hapa kwenye details, umeona hii details, naangalia hapa kwenye pixel kwamba width ni ngapi na height ni ngapi. Umeona hapa? Kwa hiyo nikishagundua kwamba aha, hii logo ya RodLine mpaka imefiti pale ina pixel 1024 lakini ina height ya 340.
Mm.
Okay? Narudi sasa, narudi Canva. Canva, mfano Canva, anyway kwa kuwa tushafika ngoja niifungue tu. Pia uzuri mimi na hadi na Canva Pro, kwa hiyo nakuwa haisumbui sana. Okay.
Hivi ukitaka kupata Canva program yake ipo juu sana
Ni kama 25,000 30,000 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Sema kuna bosi wangu amelipia, ndo yeye ndo analipiaga, amenipa access tu.
Yeah, okay.
Yeah, so ngoja ni login tu. Chifu, ukiona hivi unaweza kupanga siku tukanunua bundle nikakuelekeza Canva, ni rahisi zaidi. Umeona?
Nashukuru sana. Hiyo nitaifanyia kazi.
Kwa mfano, poa poa. Kwa mfano tukifika hapa, umeona hapa kwenye create new design, nitakuja hapa. Hapa kuna hizi default za YouTube sijui na nini. Mimi nitakuja kwenye customize hapa, custom. Nitaangalia ho, mimi nataka kudesign picha, nataka nipate pixel 1024 kwa 340. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye width nitaweka 1024, alafu hapa kwenye height nitaweka 340, okay? Then nita create new design. Create new design itaniletea, umeona hii box imeniletea hii box. Hii box ndo ina hiyo pixel ambayo tumeiona kule. Kwa mfano muda ule tumeweka nani NMB imegoma. Sasa hivi nikichukua hiyo NMB nikaiweka hapa, then nikaistyle ninavyotaka mimi ifit. Kwa mfano nimesema NMB nataka sasa hivi niweke hapa ni style, alafu kienda pale ilingane na zile. Kwa mfano NMB close to you, kwa mfano tuweke hivi. Okay. Haya, tumeiweka hivi NMB. Then tui download sasa. Okay, ngoja ni download. Haya, nimesha download NMB. Okay. Sasa NMB tuje tuijaribu sasa tuiweke pale kwa kutumia pixel za hii hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa tena kwenye upload, nita click add gallery, then nitachukua NMB nitaiweka hapa. NMB nikiweka hapa, tukaja kwenye add gallery, tumei add, tukiinsert, ngoja ije hapa. Umeona NMB sasa hivi imefit sasa.
Okay.
Umeona NMB pia inalingana na hii. Hii hapa na hii urefu na size zinalingana. Muda ule iligoma. Ile ya muda ule ambayo tuliweka nadhani ni hii hapa. Nadhani iko wapi? Nadhani ilikuwa ni hii. Ni hii hapa, ni hii ambayo pixel zake unaona ni 500 kwa 500. Ndio maana muda ule ili hadi ili overflow. Ukijaribu kuiweka utagundua kwamba ina overflow. Umeona hii hapa. Lakini hii nimeidesign kwenye Canva. Kwa ina maana hizi logo zote nikizipitisha Canva zitakuwa zinalingana size hii moja. Na mwisho wa siku nikija kwenye website utakuta nani zako zote zinafanyaje? Zote zinalingana. Hata Voda imegoma. Kwa hiyo uzuri wa Canva unaweza kaja ukafuta hii ambayo umeshafanyia kazi, then unakuja unaweka nyingine. Hii ni Voda. Okay, Voda na yenyewe muda ule haijafiti vizuri, naweza nikaja hapa nikasema Vodacom tuifanye hivi. Okay, na ibalance vizuri hapa, niweke hivi Vodacom. Haya, Vodacom ikae hivi, alafu nikidownload hapa, nikidownload utagundua kwamba hii sasa hivi itaenda itafiti pale vizuri kuliko ile iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tukirudi kwenye edit hapa, tukaja kwenye add gallery, tukaweka hii Vodacom hapa, then tuka insert, tuziache zote tuone utofauti. Okay? Utagundua, ngoja hii Vodacom hii ni ya kwanza, hii ni ya kwanza. Ngoja tuangalie ile ya pili. Ile ya pili ambayo nimeweka sasa hivi, umeona sasa hivi inafiti vizuri hii hapa. Kwa umeona kwamba NMB na Vodacom zote zina size moja, lakini pia ukija na RodLine pia na yenyewe ina size moja ya hizi hapa nani, ya hizi.
Lakini sasa ambayo ilikuwa inasumbua ni hii hapa. Ya, hii hapa na CRDB, CRDB tuiache. Ukija sasa hivi nadhani unaona at least inaanza kuleta muonekano fulani. Umeona Vodacom inavyolingana na nani na NMB inavyolingana, at least zina show vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja una test kwamba okay, logo ambayo ni nzuri ni ipi? Na size za hii hapa, hizi size ambayo tumetumia hizi pixel. Nadhani hizi mostly ndo huwa tunatumia kwenye nani, kwenye size za logo. Ngoja nita screenshot hapa, naweza mkaiona mkaitumia baadaye. Nadhani pia hii nishawaonyesha jinsi ya kuitumia hii. Hii hapa, kwa hapa nitacheck width. Hii hapa width na nani. Kwa hiyo unaweza ukacheki kama utahitaji kudesign logo ambao sana sana itafit karibia website yoyote, unatumia hizi pixel. Okay.
Okay.
Yeah, so you get it within a group. Hii hapo kwenye group nadhani mtaziona hizo pixel. Umeona? Kwa sasa hiyo ndo njia Mr. Shabani ya kufanyaje, ya kujua kwamba hapa hii logo itafit. Umenipata eh?
Yeah, na mimi nimekuelewa na nataka kuelewa nilichokielewa. It's like kama unataka labda na logo nne au logo sita, you distribute according to ile width yako.
Eh.
Kwa mfano logo sita, na maana takiwa nigawanye mara sita ile width ya labda ni 920 pixel mara sita, alafu ninavyo design logo zangu nitakiwa nijue itakuwa na size kama ni mara sita itakuwa na size fulani fulani fulani, something that ndio
Ah, yani unataka logo zote sita zikae kwenye website moja?
kwenye website moja hapo chini zionekane static.
Aha, static sasa nataka tuione hiyo. Sasa hivi sina slide. Tuseme hatutaki static, tuweke static. Ndio maana nikasema kuna njia mbili. Kuna mwingine anakuambia bana, mimi nataka slide. Kuna mwingine anasema ah, mimi sitaki hizi slide. Lakini before sijazungumzia hicho, inabidi mkumbuke pia kutrack nini kwenye mobile view inaonekanaje. This is something good. Na kwenye mobile unaona itakuwa ina display moja. Okay? Moja. So that is not an option.
Yeah.
Unaweza ukapanga kwamba ziwe mbili. Nadhani umeona ziwe mbili. Nadhani kuna logo ambayo ina size kubwa, ndio umeona hii ndio inaharibu. Ngoja tuitoe. Ndio maana unaona hizo nyingine zipo juu, hizo nyingine zipo chini. Ngoja nifanye hivi. Nadhani umeona sasa hivi zimeingia size moja zote. Umeona? Ehe, zime display mbili mbili. Naweza nikasema bana hizi display tatu tatu au nne hata tatu, zinakaa vizuri nadhani. Lakini logo zako zikiwa zina size moja, nadhani pia unaona kwenye muonekano pia zinakuwa zinaonekana vizuri. Hii SRDB hatujaitwist, lakini umeona hiyo NMB RodLine pamoja na hii hapa nyingine Vodacom, nadhani unaona zinavyoonekana zote zipo size moja.
Vizuri zaidi. Yeah.
Umecheki? Kwa hiyo pia hii trusted by nadhani unaona kwenye simu pia imekuwa kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukaipunguza kwa upande wa simu, tunaipunguza ikae line moja, nadhani inakaa vizuri hivi. Kwenye simu inakaa hivi. Nadhani unaona pia kama ni hizi hapa kwenye simu zinakuwa zinaonekana vizuri hizo kampuni, lakini pia kama ni kwenye desktop bado tunaona ile ile design ambayo tunayo.
Yeah, hapo inakaa vizuri.
Nadhani unaona inakuwa inaonekana vizuri. Kwa kwenye Elemento try to make sure that unafanyaje, una fix hizi nini, una fix nani, una fix yani view kwenye simu ionekaneje, lakini pia kwenye nani ionekaneje. Kwa jana hii tulifanya mobile friendly, tulifanya hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho utagundua, umeona hapa kuna nafasi kubwa hapa, kuna na gap kubwa hapa hivi.
Yeah.
Na Mr. Shabani kama unakumbuka jana, ili hizi hapa tuzipandishe hapa zilingane hapa, tuzilipa negative value hizi zilikuwa ziko hapa na zilikuwa make sense.
Ndio.
Sasa na hapo ukiangalia tukisave hapa tukaja kwenye website ambayo tukaja kwenye live website huku tuka refresh hapa, utagundua umeona hii nafasi kubwa, hii nafasi kubwa hii ni mtu anaweza kadhani akifika hapa anaweza kadhani vitu vimeisha. Umeona hapa chini hamna kitu. Yeah, so itabidi pia ukiwa na design kama umetwist hii imepanda, itabidi na hii tuipandishe juu kidogo hii. Na the only way ambayo tunafanya hivyo, Mr. Fred, kwenye Elemento ukitaka kitu kipandishe juu kama hapa, tunakuja tunakipa margin negative value, ambapo una click hii hapa. Ina maana nikiclick hizi dot dot sita hizi, inakuwa nimeselect section nzima.
Sio, umenipata hapo? Kwa mimi nataka hiki chote kipande juu, hiki chote hiki. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye advanced, ndio tunakutana na masuala ya margin hapa, margin. Fred jana nikazungumzia kwamba ukija kwenye margin, ukiangalia umeona hizi hapa nani, hizi kama button za link hizi.
Ndio.
Hapa ziko on. Ukiziacha zipo on, ukatwist, yani ukapandisha kwa mfano, utapandisha angle zote, yani kulia, kushoto, pembeni na kulia. Okay? Sasa kama unahitaji kupandisha juu tu, alafu pengine babaki palivyo, una disable hii. Ukidisable hii, then unakuja hapo unaanza kuipa negative value. Umeona, unaona inaanza kupanda hii. Yeah, so utapandisha mpaka ambapo utaona kwamba yeah, I need, nataka ikae hapo. So nadhani mimi yeah, negative 80.
Ah, okay.
Tuseme negative 80, umeona? Top negative 80, nadhani umeona gap imepungua. Kwa hiyo una update, tukisema tuje huku kwenye live website utaona hii gap tumeshaitoa. Nikirefresh hapa utaona imepanda juu kidogo. Kwa hata mtu akiwa hapa unaona anaona kuna kitu kinaendelea hapa.
Yeah.
Aha. Okay, so ngoja tuendelee. Lakini yani hizi procedure tunavyotumia hivi ndio hivyo hivyo unavyotumia kila kitu. Yani hamna kitu hivi. Ndio hivyo unavyotumia kila kitu, kila section unafanya hivyo. Kwa ukishajiridhisha imekaa sehemu nzuri, kwenye simu nadhani haijakaa poa. Tukirudi kwenye simu utagundua imejitahidi lakini imepanda sana kwenye simu. Naona inakaribia hii line. Kwa hiyo kwenye simu itabidi tuje hapa, tuna click hiyo section, tutakuja hapa kwenye nani, tunaipandisha kidogo yenyewe.
Pandisha.
Kidogo tu. Nadhani ikifika kwenye, nadhani kwenye simu ikomee kwenye negative 50. Kwenye negative 50 kwenye simu inaonekana vizuri. Kwenye PC inakuwa negative 80. Kwa hiyo changes ambazo tunazifanya kwenye simu hazi affect changes tunazozifanya kwenye PC. Zinakuwa ni vitu viwili tofauti.
Kwenye PC.
Kwa hiyo Elementor ina sense kwamba hapa ameadjust upande wa simu, hapa ameadjust upande wa desktop. Umenipata eh?
Yeah.
Ya, kwa ndio nadhani unaona inakuwa vizuri. Lakini uliulizia kwamba ukitaka nitengeneze static, nitazitengenezea hapa hapa au ngoja tutengenezee hapa chini. Labda tunataka tutengeneze hizi ziwe static. Nitakuja hapa, nita create new section. Ukicreate hii hapa, ina maana inakuwa inakusaidia kumanage vitu vyote vilivyoko humu kwa muda mmoja, kwa wakati mmoja. Ukitumia hizi zinakuwa separate, yani inakuwa ni separate. Kwa hiyo utakuta, ngoja baadaye nitakuja niitumie uone utofauti. Kwa mostly tunatumia hii afu ndani tunaweka ina section. Na kama Fred unayosema kwamba tutengeneze ambayo iko static, ina maana kama tuna display logo nne kama zilivyo hivi au tano, ina maana humu itabidi tutengeneze sections tano humu ndani. Kwa hiyo nitakuja hapa nita click hapa ili nipate hii menu. Ukitaka kupata hii menu unakuwa una click hapa hivi, hapa hivi. Then nita drag hizi na section nitaziweka humu ndani.
Okay.
Nikiziweka humu ndani tumepata hii na section mbili, moja, mbili. Sasa hapo right click hivi una duplicate, una duplicate zimekuwa tatu. Niki right click tena nika duplicate zimekuwa nne. Umeona?
Okay.
Zimeshakuwa nne. Sasa kama zishakuwa nne na tunataka kuweka logo nne, ina maana hapa itakaa moja, mbili, tatu, nne. Hapo inakuwa shwari. Kwa hiyo ambacho utafanya utarudi hapo uta select, then sasa hivi logo sasa utaziweka kama picha. Unanipata? Kwa hiyo nitaweka hizi option ya picha kwa mfano, hii option ya picha. Nikija hii option ya picha inanipa kivuli, nitakuja hapa, nitachagua logo ya kwanza. Labda ni hii hapa Vodacom. Then nita select. Mbona Voda imekaa? Nitakuja kichumba cha pili. Nita drag tena image. Nitakuja ni select logo nyingine NMB. Nitaiweka hapa. Then nitakuja tena nitachagua hiki kichumba kingine, nita drag image, nitaweka, nitachagua logo nyingine ambayo hapa tutaweka CRDB. Okay, imekaa vizuri na hiki chumba cha mwisho, lakini sio kwamba vinakaa vyumba vinne tu, naweza nika right click tena nika duplicate tukapata chumba kingine. Umeona? Vilikuwa vitano. Kwa hiyo sio kwamba vinakaa vinne tu.
Okay.
Kwa hiyo nitachukua tena image, nita drag hapa, nitachagua image nyingine. Kwa mfano kwa sasa hivi tuweke hii RodLine, then nita save. Nadhani umeona pia na hapa zimejipanga at least pia vizuri. Umeona? Labda tungekuwa na nyingine, labda tuseme tuna drag hivi.
Yeah, hapo vizuri.
Tunachagua labda sasa hivi tuweke hii ya Figma labda. Umeona? Umeona zilivyokaa? Alafu unakuja chap na click hapa una drag title. Umeona? Una drag title. Au unaweza ka drag title au unaweza kaja hii uka right click pia hii title.
Unaweza ukaclick hapa hapa, uka right click ukaiduplicate, then hii ukainyanyua ukaiweka hapa, na yenyewe inawezekana hapa hivi. Umeona? Umeona sasa ilivyokaa?
Okay.
Kwa sasa hii ni static, hii ni slide. Nikisema niitoe hii, nadhani umeona pia na hii imeonekana vizuri. Tukisave, tukaja tukarefresh hapa, utagundua na hii imekaa poa, umeona? Japo hii hatujaipandisha juu, kuipandisha juu. Lakini hizi image pia unaweza kuziwekea link kwamba mtu akiklik hapa hii picha impeleke Vodacom, NMB, CRDB, RodLine, Figma, unaweza kuweka hivyo pia. Kwa hiyo kunakuwa na sehemu ya kuweka link kila picha. Kwa nikiklik sehemu ya Voda, unaona Voda link hapa. Umeona link hapa. Na maana unaweza kusema custom link ukaweka URL ya Voda hapa. Kwa mtu akija kuweka nani kasa, anaona hii ni link, anaweza akabonyeza kampeleka Voda. Kwa hiyo sio kwamba hivi inaweza zikawa picha tu hivyo, unaweza kuziwekea na hiyo functionality. Lakini pia unagundua nilivyotoa hapa hii gap imeongezeka na ipa hii negative value inapanda pia. So nita control Z ili tuweze kurudisha ile ambayo tumeifuta hii. Nadhani umenipata sasa ukitaka kutumia static hapa.
Yaani nakupata kabisa.
Hii static inakuwa inaonekana vizuri na hii inakuwa inaonekana vizuri. Sasa hii slide tunaitumia endapo zipo nyingi. Lakini kuna website ambazo unakuta eti wameweka trusted by, umeweka logo nyingi hapa zimejaa zi slide. Unataka uweke za hivyo unatumia hii system. Ambapo pia unaweza kuduplicate tena hapa hii. Umeona kiduplicate zikiwa tano inaanza kuweka chini. Kwa hiyo zitakaa hivi sha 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 hapa zitajaa hivi hivi. Umenipata sasa?
Okay. Okay.
Yeah, so kwenye kudesign unakuwa unaamua wewe umependa ipi, unataka utumie ipi, unataka utumie aina gani. Nadhani kila kitu kinakuwa kinakaa vizuri zaidi. Aha, sasa hapa tuendelee kidogo, tuje hapa kwenye design yetu. Ukija kwenye design utakuta hapa kumetengeneza kitu kama hiki ambapo ndani kuna hii section. Kwa hiyo yani uzuri wa Elemento ni kwamba ukishaona hapa hivi kitu kilivyokaa hivi, unakuja huku. Sasa shida ya Elemento au changamoto yake ni kwamba hauwezi kutengeneza website kama uangalizii sehemu. Sio, umenipata? Inabidi uwe na sehemu ya kuangalizia au utafute website ya watu ndio itengeneze uirudie.
Ndio.
Lakini unaweza kuwa unatoa kichwani kwamba hapa nitaweka hivi, labda uchore hata kwenye karatasi kwamba hapa nataka niweke hivi. Yaani uweze kufikiria tu from nowhere kwamba hapa bana mimi natengeneza hivi. Alafu hujafikiria unatengenezaje, itakuwa ngumu na of course hautasogeza. Umeona? Kwa ukishapata hata design ya hivi tu unakuwa ushaona, unachoanza kucheki ni kwamba umefanyaje. Hapa ni section, main section kubwa, afu hii ni section main section, afu ina hizi minor section nne. Ukishagundua okay, unarudi sasa kwenye Elemento yako hapo. Chap, kuja hapa kwenye Elemento, haya una create sasa hapo. Chap, una create hii section. Kisha create section hii hapa, unatengeneza section hapa, una create hapa, unavuta hizi ina section, chap, unaweka. Hii ndio itakuwa main section kwa upande huu ni kubwa. Afu kwenye main section huu hapa itabidi tuwe na ziwepo ngapi? Ziwepo nne. Kwa hiyo tunaweza tukazi duplicate hapa. Tap. Okay, au hii ni njia ngumu hii. Ngoja nikuonyeshe njia ambayo sio ngumu. Tunaweza tukafanya hivi. Ukitaka umenani, unaweza ukaklik hivi sharp ya kwanza ukaduplicate ya pili. Yaani of course Elemento ni kama designing tu, yani ni kaujanja fulani hivi. Kisha tengeneza hivi, tumepata tatu hapa. Lakini lengo tunataka huku upande wa huku kulia tuwe na nne, alafu huku ibaki moja hii. Ambacho tutafanya tutakuja tutatengeneza tena section tena hapa. Tuta click tena hapa. Tutatengeneza, tuta duplicate mara mbili. Hapo unaweza uka create hivi, uka duplicate tap, then uka duplicate tena hii hapa. Ukiangalia huku tuna vyumba vinne, huku tuna vyumba viwili. Kwa hapa huku tutatumia hiki chumba kimoja tu, lakini upande wa huku tutatumia hivi vyote vinne. Na tukifanya hivyo kwa hii layout tu utagundua tutakuwa tushapata kitu kama hiki. Hii itakaa ya kwanza, chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, lakini hii itajitegemea. Unanipata? Sasa kama hapa hizi wameziattach, hizi ni image of course. Umeona hizi ni picha hizi. Kwa hiyo hii kama ni picha itabidi unai export. Kama utakuwa unatumia Figma itabidi ui export. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye export, una export hiyo picha.
Ina download, na hii hapa ni picha. Una export hapa picha, export as image, then na hapa na export zote unakuwa unazi export tu hivi. Yaani ukipata mtu ambaye atahitaji website ya nani ya kutumia Elementor, lazima akupe design ya kuangalizia. Hawezi kukwambia tu tengenezee website kwa kutumia Elementor kama anajua kweli, afa asikwambie utoe wapi content. Hapana, hamna mtu wa design hiyo. Kwa hiyo ukishatengeneza kama hivyo, tutakuja hapa, tutaanza. Hii ya kwanza tunaweka kwanza, tutaweka image. Okay, then tutakuja hapa tutazi upload hizi image zote. Una drag tu hivi kama bado ziko hapa. Una drag tu hivi chap, zinakuwa zisha upload. Image ya kwanza ni hii hapa. Then nita click chap, itakaa hapa hii. Hizi zilizobaki ndio hizo nne sasa. Okay, kwa hiyo ngoja tuone. Kwa tutakuja tutajaribu kuzipachika hizi nyingine hapa. Hizi nne ya tutasema hivi. Tutakuja tuseme tutaweka ya pili hii hapa. Ya pili. Tutakuja tena tuta upload nyingine ya tatu hapa. Yaani ukishaona design tu ukatengeneza vile vyumba tu, hapo ndo unaanza kufikiria kwamba hapa nifanyeje, hapa nifanyeje. Umeona? Alafu tuje tuweke cha mwisho hiyo ya nne. Okay, hii hapa. Okay. Labda ni hii hapa. Okay. Then tuje hapa, tuseme hapa hivi. Then tuseme tuweke hii ya mwisho. Okay? Haya, ukishaweka hivi, sasa hivi unaanza kucheck kwamba okay, kama hii utataka ipande juu, unaipa negative kama vile vile. Na maana unafanya vile. Kwa mfano nikitaka sasa hapa kuna vitu viwili nilikuwa sijaonyesha. Umeona nikisema hii, nikiclick hapa nikatoa negative value ya hii hapa, ina maana hii section yote itapanda juu. Lakini kwa sasa hivi mimi nataka nipandishe hii picha tu, section ibaki hapa, hii picha ndio ipande juu. Ukitaka ufanye hivyo, una click hapa kwenye hiki kiengo hiki. Umeona? Hiki kiengo chenye kama box mbili kinaleta setting za hii box tu ambayo haihusiani na hii box kubwa, section yote hii. Sisi tunaelewana hapo?
Nakupata?
Yeah, tuko pamoja.
Kwa hiyo ina maana ukitaka sasa hii section tu ndo ipande, alafu hii ibaki hapa hapa, hii ibaki hapa na hii ibaki hapa, kipande hiki tu. Ina maana utaselect hapa kwenye hiki picha chap. Ukiselect hivyo unakuja advanced, unaona hapa nani margin yake. Then nikisema hapa margin nimetoa negative, unaona hiyo picha ndo inapanda tu picha yenyewe. Hiyo box inabaki hapo hapo, picha ndo inapanda. Umeona? Kwa hiyo itapanda, nitasema labda nataka iishie hapa.
Mm.
Okay? Na hii ni negative 103. Kwa hiyo nitaicopy ili hata hii ya pili tuipe negative 103. Kwa hiyo nitaclick pia na huku hiki box, nitakuja advanced, then nita disable hapa, nitaweka hapa negative. Hapa nitaipa negative 103, control V. Oh, unfortunately I paste. Kwa nipandishe chap chap tu. Negative 103. Okay. 103. Umeona? Nikisema 103 utagundua hizi zote ziko sehemu moja. Sharp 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 zimeshakaa 1 2 3 4. Alafu hii hapa imebaki kivyake hii. Labda hii tunaweza tukasema, umeona hii picha, labda tunasema labda hii ishuke chini iongezeke ukubwa. Unaweza kaja pia kwenye advanced ukaitwist au ukatwist image yenyewe kama yenyewe. Lakini kwa mfano tukisema to save, tukaja hapa kwenye ku preview, kwa refresh, utaona kwamba mpangilio wa hizi, hii hapa 1 1 2 3 4, na ukaja ukacheki hapa kwenye design, utagundua tushapata hivi 1 1 2 3 4. Nadhani unaona. Sasa ukishamaliza hivi ndio unaanza kuweka hizi content hizi. Hapa kwa mfano kuna nani title, Kuna nani, hii ni text, hii inakuwa ni title, hii ni text. Then unarudi hapa, then unaanza kuweka, unarudi hapa kwenye hii selection. Haya, labda pale inaanza na title, inaanza na title ndogo, alafu inafuatia title kubwa, then inafuatia title ndogo. Ukishaziweka hivyo pia na zenyewe unaziscale tu, unazipa negative, zinapanda, zinazipunguza, then inakuja title ndogo. Umeona hapo unakuwa umemaliza. Na ambacho unaanza kufanya sasa ni unaangalia, okay, kama hapa imekaa sasa kwenye design umenipa maneno gani? Hapa ni app design Juni 2023. Taicopy, then icopy, nitakuja hapa, then tutaipaste hapa. Tutaipaste hapa hivi hapa, app design 2023. That sounds cool. Then nitakuja tena nitaangalia hii ni app design ndio title. Okay, somewhere here taweka hivi app design. Then nitarudi tena niangalie hii text ya mwisho imeandikaje. Hii ndo full text kama description. Nitakuja nitaiweka hapa. Okay, ya nimeshaiweka hivi. Sasa nitaanza kuisqueeze. Umeona ilivyokaa hivi? Nataka sasa ipande juu, hii ipande hapa na hii ipande zikaribiane, tutoe hii padding ambayo ni kubwa hapa. So what I'm going to do ni nita click hapa. The same thing kama nilivyoonyesha pale ni kwamba nikiclick pia hapa nitapata setting za hii hapa, hii yani kuset up hii tu. So I'm going to click this one and on advanced section nitapata hii option pia. So naweza nika disable hii link nikatoa negative value ambayo itafanya hiyo text ipande juu. Nadhani mnaona. So hiyo hapo ilipoishia update design nadhani imekaa poa. Then nitakuja hii kwenye update design pia, nitakuja advanced. Then na yenyewe nitaipa margin nani, nitatoa, nita disable hii ili nifanye effect kwenye upande wa juu tu. Na yenyewe nitaipandisha hivi. Sijui mnanipata hapo?
Yeah, nakupata.
Yeah, so ukiangalia labda tukisave tukaja kuangalizia huku ambapo sio kwenye Elemento, utagundua kwamba tushapata hii hapa, hii design ndio sasa na hii hapa ambayo tunayo hapa. Labda color tu hapa umeweka hii kama black, sisi tumeweka red. So tunaweza tukasema na sisi tu imitate hii rank. Nikiclick hapa, yani uzuri wa Elementor ni kwamba unapotaka kuedit ndipo unapo click. Mfano hapo mimi wameweka kama as black fulani hivi, kama black black hivi. Sisi tukiiweka hivi tukapunguza pia na size ya maneno. Hii size, hii typography hapa kwenye font size imekuwa kubwa sana. Let's say tuseme like this size. Kiupdate tukaja hapa kwenye live website, no, sorry. Kwenye live website hapa tuka refresh, nadhani unaona hii kitu ambacho tumekipata hapa. Hii kitu ambacho tumekipata hapa unakuta kama ndo kama huku ilivyokaa huku. Procedure ambayo tumeifanya hivi, tunakuja kufanya na hizi hapa tunazifanyia hivyo hivyo. Unaweka hii hapa, unaweka hii, unaweka hii, unaweka hii, unaweka hii, then unaanza kuzitwist mpaka zinakuja zinaonekana kama wewe unavyotaka. Kwa sababu hii section pia na yenyewe nikija nikisema niwekee text, nani text inakaa, sio kwamba haikai. Text inakaa, then tukisema tucopy kwa mfano kwa haraka zaidi tu duplicate hii, then tuseme tuweke hii text pia. Okay, this one hapa inakaa, alafu pia na hii description unakuta tukiweka tena hapa inakaa. And what you are going to do, tunaanza kuzistyle sasa. Kama hapo umeona zime overlap ni kwa sababu hii ina negative value already, ni kwa sababu pia ni ukiziduplicate hapo zitakuja zina hiyo value. Kwa mfano hapa naweza nikaishusha kidogo, nadhani unaona. Umeona, yep, somewhere here. Alafu hapa hii text imekuwa kubwa. Hapa inapasha inabidi ikae up design. Copy then hello?
Chicha, niambie Chicha.
Ehe.
Samahani, laptop yangu imeisha chaji, afu nilipo sehemu hapa hamna umeme na nachatumia simu, nimerudi kwenye simu, sema na simu yenyewe na 3%.
Hiyo ndio.
Naomba muendelee na Shabani, alafu ukirekodi utapost kwenye group.
Of course tuna wind up hapa sasa hivi tuna wind up, lakini anyway Nadhani mmeona hapa nilivyokuwa nafanya hapa. Kwa hiyo unaona kama
Yeah.
Yeah, nakuona
hivi nikisave kama hapa hivi, tukarudi pia kwenye web design, web development. Hii link pia nadhani nitawapa kwenye group, of course. Inaweza kawa naona ambayo tumefanyia kazi leo. Utagundua kwamba hii ambavyo tunakali tunavyo style huku na huku ndo hivyo. Unakuta pia kwenye nani huku ndo inavyokuwa hivi.
inabadilika.
Na nani yake, changamoto yake au ura yake ni kwamba unakuwa unaangalizia then unafanya hivyo, una test. Of course hiyo link hii hapo ambayo ndio hii hapa website ambayo tumeitestia leo, na ambacho unahakikisha pia ni kwamba iwe mobile friendly. Kwa hiyo ukiangalia pia kwenye Elemento hapa, Elemento tukacheki hapa hivi, utagundua kwamba hizi hapa zinakuwa mobile friendly. Umeona? Umeona zinakaa hivi. Kama hapa imegoma unaitwist, unaishusha kidogo, nadhani kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri.
Yeah.
Nimejaribu kuelezea hizi kwa sababu ukishajua hizi ndio foundation ya kutengeneza nyingine layout tofauti tofauti kama hizo.
Yeah.
Okay.
Yeah, so nadhani kama umeishiwa charge sasa itabidi tu stop. Yeah, kesho nadhani mngekuwa na time tunaweza tukaendelea, lakini kama itakuwa ni Sunday, Monday nilitaka tuanze e-commerce, tutaenda hadi Alhamisi nadhani.
Sawa, hivi hapo mimi niulize kitu kidogo.
Ndio.
Kwa mfano utakuta kuna baadhi ya website
Ndio.
utakuta hapo juu hapo labda washaandika jina ya taasisi, logo, alafu kuna kwa mfano hususan taasisi kama za vyuo utakuta picha huwa zina move ikitoka hii na kuja hii natoka hii na kuja hii najirudia, hii inakuwaje? Kwenye hii au hii ni kwa tofauti?
Slide. Hiyo inakuwa slider, si ndio?
Yeah, nazungumzia slider.
Yeye zenyewe automatically tu, yaani ukiwa unaiangalia tu website hivi, yaani utakuta tu picha zenyewe zinafanyaje, zinabadilishana.
Kama hivi.
Sasa tuassume kwa mfano hapo zinatembea zenyewe.
Hapa zinatembea zenyewe.
Kwa hiyo ndo kama ile ya mwanzo sasa hivi tulijifunza kwenye kuweka zile nani logo za zile makampuni.
Ehe. Sasa ile una seti kwamba baada ya muda gani. Hii nimeseti sekunde 5. Ukihesabu sekunde 5 ndio maana unaona zinatoka. Kwa hiyo ikitoka hivi, hii ikitoka ikienda unahesabu sekunde 6, 1 2 3 4 5 6, inakuwa inahama tena. 6, umeona? Kwa sasa hizi pia tunaziwekea muda. Haina shida, sio kwamba ni kazi kubwa. Ni ile ile ambayo tulikuwa tunaiona pale, lakini ni muda. Ngoja nirudi hapa. Umeona hii design hii, tukija hapa sehemu ya style, nadhani kuna option ya timer. Kama sio hapa ni hapa. Labda hapa kwenye slide to scroll, image slide to scroll, additional option, ngoja tuone additional option. Ehe, umeona hapa additional option. Umeona hizi nani, hizi logo hizi zimewekewa millisecond 5000.
Mm.
Tunatumia sana sana kwenye millisecond Elemento. Kwa hiyo ni millisecond 5000. Tukisema labda millisecond 2000, na maana hapa ni kila baada ya sekunde 2 zina slide. Nikisave utaona kwamba kila baada ya sekunde 2 zina nani. Ngoja ni refresh huko kwenye live website. Kwa hata pale ikitokea tu pale tumeweka picha, ina maana umeona sekunde mbili mbili hapo. Hapo ni sekunde 2, 1 2 1 2 1 2.
Okay.
Umeona? Kwa sasa ikitokea umeweka bana, umeweka picha bana kubwa, unaamua wewe iende iwe na slide baada ya muda gani.
Mm.
Kwa sasa kwa hapa ina maana kama ni kama hapa tungesema tunatengeneza hii carousel kwa ajili ya hapa hivi. Kwa mfano hapa tunataka iwe ni hizo picha zinazo move hizo. Tunaweka hivyo, lakini pia hizi picha unakuwa umeitengeneza kama unavyoona nilivyotengeneza kwenye hii website yangu kwamba inajaa screen. Umeona? Kama hii umeona inajaa full hii.
Mm.
Kwa hiyo unaitengeneza kwenye Canva unahakikisha imejaa, afu unaipa muda kwamba kila baada ya muda fulani iwe na inahama. Ndio kama unavyoweza kuona hizo logo kila baada ya sekunde 2 lazima zimove.
La mwisho, kwa mfano website huwa inakuwa na mwanzo kule juu alafu inakuwa na mwisho huku chini ambako kunakuwa na header na footer.
Ndio. Ndio.
Hii yenyewe na kwa mfano hii hapa tulitengeneza ndo hapo kwenye hizo nani, maana yake ndo footer yake kwenye hizo logo, au unaweza ukatengeneza kwa huko chini.
Bado tunaendelea, yani hapa hatujafika hata footer. Ndio maana nilikuwa nafuatishia hii hapa.
Yeah, okay.
Hii. Ina maana footer ingebidi iwe hivi, inakuwa kama na hii logo, kuna social media, kuna company, kuna tukaweka hizo navigation menu, tukaweka copyright section, then tukaweka na contact.
Mm.
Umeona?
Yeah, okay.
Kwa of course tulikuwa tumefikia hapa hivi.
Sawa.
Footer inabidi ijitegemee, na pia Footer inakuwa na yani tuseme na summary ya website. Ukiangalia kama hii hapa website hii hapa footer yake nilivyoitengeneza ni unaweza kaona kwamba kuna stream generation, kuna PO box address yao, kuna namba ya simu, kuna email zao, then kuna use links, kuna services, kuna hii hapa kujoin mailing system, then kuna copyright, footer imekamilika. Kwa hiyo pia hii ni summary ya website. Umeona? Ya, kwa hiyo tulikuwa tujafikia footer hapo.
Ah, sawa.
Tulikuwa tujafikia footer.
Bana, sasa mimi sasa hivi nachotaka kufanya nina practice kote kote kule kwenye kwa kutumia theme pamoja na huko Elemento.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi nikiingia kwenye nani yangu kwa mfano sasa nikitaka nicheze kote kote, kwa mfano lesi ya asubuhi ni practice kwenye theme, afu jioni practice kwenye Elemento. Kwenye ile nani yangu naweza nikafanyaje kwenye ile link yangu?
Ah, kwa hiyo link haitawezekana, labda nikutengenezee nyingine.
Ah, kwa ina maana kuna kitu ulikuwa umekifanya, so si kama ulifuta, ni kama si ulifuta ulifanyaje?
Ah, sasa hilo si sasa hilo si utakuwa unatengeneza unafuta. Sasa ukitengeneza ukafuta, si utakuja uanze upya tena.
Okay.
E, yaani maana kama ukianza Elemento ina maana ukiinstall kitu kingine Elemento inatoka kinafanya kazi hicho kingine ulichoweka.
Ah, okay, sawa.
E, kwa hiyo ndo maana mimi niliona nilikuachia hiyo nani yako sijaitumia tena nikatumia hii hapa ambayo ndio sasa hivi tumeitumia leo.
Ah, basi hamna shida, nitajua ngoja kwa sababu nataka nipige pige kidogo kwenye ile nani ya theme.
Ah,
Basi hamna shida.
basi nashukuru sana, niwatakie usiku mwema, tutaendelea next time.
Ah, bwana kwako pia isi.
Haya.